Huwezi kuwa na amani kama umeshindwa kutimiza ndoto ulizo nazo. Kama ndoto ulizo nazo, umekuwa mwaminifu kwenye ndoto ulizo nazo, alafu hizo ndoto hazijatimia. Kuna ndoto hazijatimia. Una ndoto ambazo unazo, alafu hizo ndoto hazijatimia, huwezi kuwa na amani ya kweli. Amani ya kweli itakuja tu pale ambako umefikia kwenye destination, kwenye lengo. Huwezi kuwa na amani kama ndoto ulizo nazo hazijafikiwa. Na mtu mwenye akili timamu anategemea awe na ndoto. Mtu mwenye akili timamu anategemea awe na ndoto za majira, awe na ndoto za siku zijazo, awe na ndoto za vizazi, awe na ndoto, awe na ndoto kwamba Mungu akinipa neema kwenye huu mwaka na kusudia kuona haya yamefanyika. Mungu akinipa neema kwenye haya majira, natamani kuona hiki kimetokea, hiki kimetokea, hiki kimetokea. Na mtu smart huwa anatembea hivyo vitu anaviandika kabisa, anaviandika kwamba hiki kimefanyika, hiki hakijafanyika, hiki kimefanyika, hiki hakijafanyika. Na kwa nini hakijafanyika? Kwa sababu ile ndoto kutotimia kunamfanya akose amani. Anaweza kuwa na amani tu pale ambako ile ndoto imefikiwa. Sasa kama una ndoto, wewe unaishi jana na leo zinafanana kabisa, unaishi. Na kuna watu wanaamini wamefika, lakini ninavyosoma maandiko mimi hayanionyeshi hivyo. Maandiko yananionyesha kwamba hatujafika. Paulo anafundisha, anasema, sijizanii kuwa mimi nimefika, ila nakaza mwendo. Sijafika, nakaza mwendo ili niifikie ile mede ya thawabu ya mwito mkuu. Sijafika. Na anaposema vile, unaposoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, alitajwa kwamba ameupindua ulimwengu. Kwa hiyo dunia iliyomzunguka ilifikiri amefika, lakini mwenyewe anadeclare kwamba no, sijafika, niko barabarani,